Qur'ani imejaa matukio ya Mayahudi ambao Allah tabaraka wa taala ametupa mikasa yao, akatuhabarisha kwamba uovu wa Mayahudi walimwelekezea Mola wao Rabbul Alamin kwenye Qur'an. Mara wanamsifu Allah kwamba ni fakiri na kwamba wao ndio matajiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqqin. Hakika wamekufuru wale waliosema kwamba Allah tabaraka wa taala ni fakiri, anahitajia na sisi ndiyo matajiri. Haya waliyasema ziliposhushwa aya za kuhimiza Waislamu kutoa sadaka, aya zinazohimiza Waislamu wamkopeshe Allah. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani yule ambaye atamkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri, ili Allah tabaraka wa taala akamlipe kwa nyongeza. In tuqridu Allah, kama mtamkopesha Allah, na aya nyinginezo. Wakasema iftaqara rabbuka ya Muhammad, Mola wako amekuwa fakiri, anatangaza anataka mkopo. Mola huyu ni fakiri, sisi ni matajiri. Kufuru. Mara wanamsifia Allah kwa sifa mbaya kwamba Allah mikono yake ameikunja kutokamana na kutoa, hatoi. Qalat alyahud yadullahi maghlula, wakasema Mayahud kwamba mikono ya Allah imefungwa kutokamana na utoaji, hatoi. Allah anasema ghullat aidihim, ikafungwa mikono yao, ikawa hakuna watu mabakhili kama Mayahud, hakuna watu mabakhili ambao watawashinda Mayahud. Ghullat aidihim walu'inu bima qalu, na Allah akawalaani kwa yale mabaya walioyasema dhidi yake yeye subhanahu wa ta'ala.